Mama, uliona fursa gani baada ya kusikia mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda analeta Land Rover Festival hapa katika uwanja huu wa Magereza?
Nimefurahia hii fursa ya Land Rover Festival kwa sababu kwanza mimi ni mwanachama wa Tanzania Women Chamber of Commerce. Kupitia hiyo chemba tumeweza kupata mwaliko kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ambapo kwamba tuweze kuparticipate kama vendors na tuweze kuuza bidhaa zetu bure, kiingilio bure, ni sisi kuleta bidhaa na kuwauzia wageni, lakini pia tumeombwa tuwe na fair price kwa sababu ya amani iliyopo Tanzania. Sasa amani ionekane hata namna tunavyouza.
Siku ya jana ilikuwa vipi kibiashara na leo pia umejitokeza?
Kwa kweli siku ya jana ilikuwa nzuri sana, tena sana. Kama jana nimepata currencies za aina tatu, nimepata ya Tanzania, nimepata ya Kenya, nimepata na dola. Kwa hiyo biashara yangu imekuwa nzuri kubwa, na naweza nikasema kubwa kwa sababu kupitia Wakenya walionunua wameweza kutoa oda ya kupeleka hizi bidhaa ziende Kenya. Kwa hiyo kuna oda ambazo nazisubiri na ambazo zitakuwa ni mwendelezo.
Na sasa ni neno moja kwa Mheshimiwa Paul Makonda kukuletea wewe Land Rover Festival 2024 hapa jijini Arusha.
Neno kubwa ni kwamba huu ni mwanzo. Tunaomba iwe official, iwe ni kila mwaka na isiwe siku tatu, iwe at least siku 5, kwa sababu tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Kama kidogo hivi, lakini tunaona matunda makubwa. Ulinzi upo, watu wanaingia bure, lakini kuna ulinzi. Tunauza bidhaa zetu, watu wanafurahia, wa ndani na wa nje wanafurahia. Kwa hiyo mi naona kitu ambacho tunaweza tukamuomba mkuu wetu wa mkoa, labda asaidiwe na mkuu wetu wa nchi Mama Samia, jamani, ipite iwe officially jiji letu la Arusha la kitalii kuwepo na Land Rover Festival. Najua festivals zinakuja nyingi nyingi nyingi, tumeshatangaziwa, lakini hii Land Rover Festival ni kabambe.